أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. دخول الخلاء, kuingia chooni. Kama tunavyojua kwamba jambo la kuingia chooni kuna adabu zake maalum, na sio kuingia chooni tu, katika kila mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha katika hali ambazo mwanadamu anazokutana nazo, basi amefundisha taratibu za kuzifanya wakati mwanadamu atakapokuwa katika hali hizo. Na miongoni mwa hali hizo, mwanadamu anapoingia chooni, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefahamisha taratibu maalum. Kwa hiyo tunasoma miongoni mwa taratibu hizo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifahamisha. Dukhulu lkhalai, kuingia chooni. An Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas ibn Malik radhiallahu anhu qala, radhi za Allah ziwe pamoja na yeye, amesema kana nabiyu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, idha dakhala alkhalaa, anapoingia chooni, Mtume sallallahu alayhi wasallam anapotaka kuingia chooni, qala, husema Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuth wal khaba'ith, ewe Allah, najilinda kwako kutokana na majini wa kiume na majini wa kike. Kwa maana ninajilinda kwako kutokana na majini wabaya wa kiume na najilinda kwako kutokana na majini wabaya wa kike. Hadithi ni muttafaqun alayhi, hadithi hiyo imewafikiana na Bukhari na Muslim. Kwa hiyo ifahamike kwamba ndugu zangu Waislamu, sehemu za chooni sehemu ambazo wanakaa majini hao wa kike na wa kiume, katika majini makhabithi ambao wapo katika sehemu za chooni. Kwa hiyo Muislamu anapotaka kuingia chooni, basi ajitahidi alete adhkari hii, kwa sababu unapoleta adhkari hii, basi wewe unajiwekea ulinzi na unataka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kulinde kutokana na viumbe hawa ambao walikuwa wabaya wa kike na wa kiume. Na unapopata ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kiumbe mbaya atakayeweza kuletea madhara. Lakini mtu atakapokuwa si mwenye kuleta adhkari hizi wakati anapotaka kuingia chooni, basi yeye amefungua mlango wa kuletewa madhara na majini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujihimize na tushikamane na jambo la kuleta adhkari ili tuwe katika hali ambayo ilikuwa ya ulinzi, ulinzi unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe katika kushikamana na hizi silaha za adhkari ili Allah tuhifadhi na tuwe katika himaya yake. Allahumma amin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.